Leo wizara yetu ya Habari, Utalii na Mambo ya Kale tumepokea ugeni mzito sana, ugeni wa balozi wa Italy Roberto Mengoni kutoka Italy. Sababu kubwa kabisa ya kwanza, nchi 10 zinazoongoza kwa kuleta watalii Zanzibar. Nitapenda kutajieni na idadi yake mpaka Disemba mwaka jana ilivyokuwa. Ya kwanza kabisa ilikuwa Italy. Naomba ili mlinoti vizuri. Wao walileta abiria au wageni 61,317 na wao walishikilia asilimia 11 ya soko lote la utalii kwa hapa Zanzibar, 11.4. Wa pili walikuwa ni Marekani, wao walileta abiria ama watalii ama wageni 43,690, walishikilia asilimia 8.1 ya soko. Watatu alikuwa Ujerumani ambaye pia ni mwanachama wa Jumuiya ya Ulaya. Yeye alishikilia soko kwa nafasi ya tatu, alileta wageni 42,551 ambapo alikuwa na asilimia 7.9 ya soko. Wa nne alikuwa ni Ufaransa ambaye naye anakaribiana sana na Ujerumani, abiria 42, wageni 42,446, asilimia hiyo hiyo 7.9 ya soko letu. Watano alikuwa ni Afrika ya Kusini, abiria 24,932, wageni wote hao kutoka Afrika Kusini ambao wanashikilia asilimia 4.5. Pia wajumbe wengine wa bara la Ulaya ni wa nafasi ya sita ni nchi zile za Scandinavia, wageni 24,148, asilimia 4.5, wakifuatiwa na Poland wa saba, abiria 20,483, asilimia 3.8. Ubelgiji wenyewe nao walikuwa juu kwa nafasi ya tisa, Ubelgiji ambao ndio makao makuu ya shirikisho la bara Ulaya, abiria wageni ama abiria 18,957, asilimia 3.5. Wa mwisho katika 10 bora ni Uholanzi ambao pia ni wajumbe wa shirikisho la bara Ulaya, wao walileta wageni 15,592, ni sawa sawa na asilimia 2.9. Kwa hiyo sasa sisi tunaelekeza nguvu zetu kufungua ndege zile kubwa za kitalii zianze kuingia Zanzibar, lakini tumejadiliana pia namna ya kushirikiana kwa karibu zaidi kuelezea hali halisi ilivyo Zanzibar na waweze nao kupeleka taarifa hizo nchini kwao kwamba tuko vizuri sana huko. Mmeona jitihada mbalimbali ambayo serikali imekuwa ikifanya ili kuweza kurejesha utalii huu uliokuwa umetoweka. Lakini kupitia kwake na kupitia wizara yetu ya mambo ya nje tumeomba pia mabalozi wengine wa nchi 10 za juu kabisa zinazoleta watalii Zanzibar zije.
For Zanzibar and how important is Zanzibar for us. 61,000 people last year means generation of income, and then of course taxes for the government, employment for people, opportunity also of exchanges, because tourism is also the opportunity for to meet people and to understand each other better. So there are many, many good positive elements from tourism. Nashukuru sana Waziri, Mheshimiwa Kombo kwa mkutano ya leo.